Wa karatasi kupigia kura za ugavana wa kaunti ya Mombasa hadi kesi ya ugombea wa Mike Sonko ikamilike. Uamuzi huo uliotolewa na majaji watatu umeitaka chama cha Wiper pia kutoteua mgombea mwingine wa ugavana hadi pale uamuzi wa kesi hiyo utakapotolewa.
Utata wa iwapo aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko atakuwa debeni kutafuta ugavana kaunti ya Mombasa ulichukua mkondo mpya Jumatatu baada ya mahakama kuiamrisha tume ya IEBC kutochapisha karatasi za kura ya ugavana wa Mombasa hadi pale kesi ya Sonko itakapoamuliwa. Katika barua iliyoelekezwa kwa wahusika wanne ikiwemo IEBC, majaji Olga Sewe, Stephen Githinji na Ann Ong'injo waliamrisha kuwa hakuna jina la mgombea wa ugavana Mombasa ambalo litachapishwa katika gazeti la serikali hadi pale itabainiwa iwapo Sonko atagombea au la. Zaidi, barua hiyo imezuilia chama cha Wiper ambacho ni mmoja wa wahusika kutoteua mgombea mwingine wa ugavana Mombasa kabla ya uamuzi kutolewa kuhusu Sonko. Sonko na wafuasi wake waliokuwa wamekita kambi nje ya majengo ya mahakama Mombasa walipokea uamuzi huo kwa bashasha.
But tumeona kule Western Province, Chebukati, his own relative, a convict, mtu amefungwa miaka 67 amemweka kwa ballot. Akasema Sonko asikae kwa ballot. Kwa hivyo kumaanisha shida iko mahali, kwa sababu katiba ya Kenya huwezi apply kidhuluma. Ati mtu wa kwenu nyumbani unamfavor mtu mwingine una yeah, our case is very strong. That's why the judges have stopped the IEBC from gazetting the names of the gubernatorial candidates and printing of ballot papers.
Kufuatia uamuzi huo, Sonko amemlaumu mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati akisema Chebukati na tume hiyo inamuonea wakati imewakubalia wagombea ambao tayari wamehukumiwa kutafuta kura. Kesi ya Sonko imeibua michemko ya kisiasa katika mrengo wa Azimio la Umoja, na ni siku chache tu zilizopita ambapo kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alisisitiza kuwa kura ya ugavana wa Mombasa haitaendelea bila Sonko kuwepo debeni. Waris Kimathi, Look Up TV,